Nitoboe. Nitoboe ama nsitoboe? Mnajua pale Visangalaweni kuna barabara kubwa inakuja kupita. Ha? Lakini fidia anataka kupewa bwenyenye. Kwa sababu sisi watu wa Likoni, wa shamba, malimbukeni, hatujui kutumia senti. Kila watu wakizungumza shamba la Visangalaweni, mwambiwa hamtavunjiwa nyumba, hamtaondolewa, bwenyenye ataka zile pesa za shamba za fidia. Nyinyi mko tayari pesa za Wadigo zichukuliwe na mtu ambaye si mwenyewe? Mko tayari? Mko tayari? Maana mimi kila nikisikia viongozi wasema hamuvunjiwi, mtaachwa. Alafu ile fidia ya mabilioni ya pesa iende kwa nani? Ha? Miradi mikubwa mikubwa imefanyika hapa Likoni, lakini maisha ya watu wa Likoni hayatononoki. Kwa nini maisha ya watu wa Likoni hayatononoki? Kwa sababu baadhi ya viongozi wanashirikiana na mabwenyenye kuwaibia watu wa Likoni rasilimali zao. Na mimi nitamtaja kwa jina marehemu Mwahima, na nimtaje ambaye yuko hai, Bwana Shakombo yuko pale. Kama mimi nazua, nendeni mkamuulize. Wakati Dongo Kundu yaanzwa, watu wa Likoni waliambiwa lile shamba la serikali, hamfai kupawa fidia. Mkweli ni urongo? Lakini marehemu Mwahima na Shakombo walishikana, watu wampawa pesa na wakapawa mashamba. Kwa nini nyinyi hamujiulizi mpaka leo shamba kubwa la Likoni halina title deed? Hii siri yake nini? Kila ukienda GN, ukienda huku GN, ukirudi huku GN. Nawaambia ndugu zangu, wananchi wa Likoni, utajiri wa binadamu yoyote ni umiliki wa shamba. Ikiwa paka leo mashamba yetu yako kando, yako under GN, government land, bado sisi tutayakata vipande tuyauze kwa shilingi 50,000. Rais ameweka kitita cha bilioni 9 ili mabwenyenye wawaachie wananchi mashamba yao. Ni shamba gani hapa Likoni lishanunuliwa? Jamani, sitozungumza ama nazungumza peke yangu? Ni shamba gani hapa Likoni lishanunuliwa wakapewa wananchi? Kwani sisi hatuna viongozi hapa? Ha? Juzi pale Mtongwe kunkuja bwenyenye na gari. Acha upande wa Visangalaweni, upande wa huku. Bwenyenye ankuja na beacon ya tia. Napigiwa simu niko bunge. Mheshimiwa kunkuja bwenyenye. Naambia niko bunge. Zungulu mwana pitu, narudi, watu wachangizana elfu elfu, ati wenda kotini shamba lao linaibiwa. Maneno ya wapi hapo? Ha? Shamba letu sisi, kisha tuchangizane sisi, tuende sisi kotini. What the hell? Ha? Kwani sisi tunkosa nini? Sisi tunkosa nini watu wa Likoni? Nguvu ya maji mawe. Maana haya ninayoyasema hapa leo nageuka pweza najipalilia moto. Maana watakao kwenda nisema ni hawa ma OCS. Mheshimiwa anasema hivi, but I want to make this clear. This is not incitement. Hiki ni kilio na sauti ya watu wa Likoni. Tumechoka kuibiwa mashamba yetu. And I'm not sorry to say so. Hatutakubali miradi mikubwa ifanyike Likoni, lakini fidia yachukuliwa na mabwenyenye. Hatutakubali. Na haya yote nawaambia tena, nguvu ya maji, mimi peke yangu siwezi kuleta hati miliki za mashamba hapa Likoni.
Mtakubali kutembea na mimi hiyo barabara? Nionesheni kwa mikono. Sisi watu wa Likoni twataka fidia ya pesa na ardhi zetu. Mzee Kalulu, mimi naanza vita, maana hizi vita, maana ardhi jeneza na nkaburi. Basi msiniache peke yangu. Kila ninapoitwa shamba, si Shonda shamba, si Maweni hapa Shikadabu shamba, si Timbwani shamba, si Mtongwe shamba. Alafu sisi tunasema tuko kwenye serikali. Sisi tuko kwenye serikali kweli? Sisi tuko kwenye serikali kweli? Ha? Ati watu wanasema tumpe Ruto kwa sababu wao wamepawa wizara. Mimi nakwambia ndugu yangu Hassan Ali Joho, na kuheshimu kwa sababu uko kwenye serikali, lakini ukitaka heshima idumu, wacheni kuwacheza shere watu wa Likoni. Wacheni kuwacheza shere watu wa Likoni. Na nitatoa mfano na shamba la Visangalaweni. Fidia haitakwenda kwa bwenyenye, fidia itakuja kwa wananchi wa Likoni. Wajua kufa ni siku moja, kufa ni siku moja, lakini hatutakubali kunyanyaswa ati kwa sababu watu wanasema hii Mombasa ni yao. Hii Mombasa ni yetu sote, na hatutanyenyekea, hatutanyenyekea. Tutasimama kwa la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Na kuanzia leo hakuna jambo lingine ambalo mimi nitalifanya Mombasa hii ama Likoni hii isipokuwa kuhakikisha haki na rasilimali ya mtu wa Likoni itakuwa inaheshimiwa. Haiwezekani na haitawezekana kwamba sisi tunyenyekee huku mwatupora, mwatunyanyasa. Liwalo na liwe. Naambiwa mimi bila kina fulani siwezi kuwa mbunge hapa Likoni, lakini mimi nawaambia yule aliyenifikisha hapa nikawa nominated senator ndiye atakayenifikisha kule ninakoenda. Na nawahakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ofisi ya CDF nitaingia kichwa changu kikiwa juu. Sitaingia nikisujudu ama nikiabudu Mungu mtu. Nitaingia ofisi ya CDF ya Likoni kichwa changu kikiwa kimesimama. Tumechoka kwa sababu munakuja pale nyumbani munazungumza na sauti ndogo, kuna mtu munamuogopa. Mimi nazungumza hapa, jua la utosi lanipiga. Likoni here we are. Na Likoni tutaikomboa, wakitaka wasitake. Hapana tisha tisha sisi bana, hapana tisha tisha mimi. Mimi ni unbwogable bwana. Ni nani ataniangusha katika hiki kiti? Ni nani ataniangusha Likoni hii? Mimi nawaambia come baby come. Nawaambia mapema, come baby come. Kuwa ikuwa bamba itakuwa kuti. Kuwa ikuwa bamba itakuwa kuti. Nilizaliwa siku moja na nitakufa siku moja. Kwa hivyo ninachowaomba, muniunge mkono katika hii safari.
Sasa ikiwa Likoni Chetu akasema, hawa wanangu, hawa binadamu wangu siwaachi bure na wapa tunu. Akatunukia Mama Miraji. Sasa sisi jukumu letu hii tunu tuitumikie vizuri. Kweli si kweli? Na wao wanaposikia ankuja Miraji pahali, akisikia Miraji ankata kucha, ndo naye wabumburuke ndo atafuta kijembe akate kucha. Akisikia sijui Miraji afanya nini, na yeye yuenda bambanya afanye. Kwani wakati wote toka tuwachague wako wapi hawafanyi? Mpaka one mtu afanye ndo afanye? Sasa si twasema hivi, muda waja na watakuja waanze kutubembeleza, oh sijui kulikwenda kukarudi. Tusije tukadanganywa na vijishilingi mbili. Wadigo wakwambia wako makaricha masokundu. Atakuja atabwaga shingo, kesho atarudi yale yale, itakuwa si watu wa kudiagwa diagwa paka lini? Kwa hiyo mimi nasema wao na wawepo, lakini kutesa kwa zamu. Na sisi tushajijua na tushajikumbuka. Mama Miraji, habari ya wao kukutishia ati oh si walikoni wakuja, ili Likoni yetu soteni, na yule ni mtoto wa hapa hapa. Na Mama Miraji, hii Likoni ishainua mikono ya kupiga pambaja, ikumbatie na wewe, ama sivyo jamani? Hivi alivyoanza Mama Miraji ende hivi hivi, na biidhinillahi sioni mbunge mwingine kama si Mama Miraji. Twafahamiana jamani, tusije tukadanganywa, watasema watakuja nazo hizo kauli. Na baada ya leo hapa nawaambia hivyo vijikadi vyao vya kujuana vitatoka tena, kwa kuwa walisikia tunkuja. Lakini hata wakapeana vikadi vyao, waambieni tulikuwepo, tutakuwepo na tutakuwepo